Maisha ya msanii wa hip hop kutoka nchini Marekani P Diddy, boss wa label kubwa tu ya mziki Bad Boys Entertainment, yanazidi kuwa magumu kwa sababu masaa machache yaliyopita polisi wamevamia eneo la P Diddy, nyumba mbili ambayo moja ipo L.A pamoja na Miami, na mapolisi hao kutoka Homeland Security walikuwa wakifanya uchunguzi kuhusiana na kesi ambayo P Diddy anayo, na hiyo kesi ni human pamoja na sex trafficking. Na katika mahakama huko nchini Marekani, P Diddy alikataa kuhusika na kesi hizo zote mbili. Na polisi ambao wamevamia nyumba hiyo ya P Diddy walimkuta Kings pamoja na Justin, hawa ni watoto wawili wa P Diddy, pamoja na baadhi ya watu, na wakakamatwa. Sasa bado haijajulikana kama wako chini ya ulinzi ama kuna maswali yanaendelea. Na wakati tukio hilo linafanyika, TMZ waliweza kutrack down private jet ya P Diddy ambayo ni Black Gulfstream 5 ambayo mara nyingi sana P Diddy hutumia kwenye safari zake za hapa na pale, na ikaonyesha kwamba ipo nje ya nchi na imetua kwenye moja ya visiwa vya huko Caribbean ambayo ni Antigua. Data za ndege hizo bado hazijatengenezwa rasmi mtandaoni kuhusiana na issue kama ni P Diddy yeye mwenyewe yupo ndani ya ndege hiyo ama ni safari za ndege tofauti na safari za P Diddy kwa siku hiyo. Na mpaka sasa hivi wanaomwakilisha P Diddy pamoja na viongozi wake na mahakimu wake bado hawajatoa neno lolote kuhusiana na issue ambayo inaendelea kwa msanii huyo. P Diddy amekuwa na mwaka mbovu, naweza nikasema au miaka miwili mibovu, kwa sababu unakumbuka kesi iliyopita ilimhusisha yeye pamoja na ex wake, kesi ambayo ilimpeleka mahakamani kwa issue za unyanyasaji na udhalilishaji. Mwisho wa siku vitu vikawa okay, na sasa hivi issue ya sex trafficking pamoja na human trafficking inamwendesha msanii huyu, na baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na hii issue, akiwemo 50 Cent mtandaoni akisema kwamba ukishaona wamekuvamia kwenye nyumba yako basi hii ishakuwa so. Lakini pia Wack 100, huyu ni msanii mmoja mkongwe sana kule nchini Marekani wa hip hop, yeye alitweet na kuandika kwamba anaomba P Diddy awe amefuta picha na video zake yeye pamoja na Meek Mill. Sasa kama hii issue ni kweli, basi Meek Mill naye kazi itakuwepo muda wa hivi punde. Endelea kuwa nasi, tuendelee kwa update kuhusiana na issue ya P Diddy na stories zingine kali kupitia PMTV. Usisahau kusubscribe, kulike, kufollow na kushare.